Tumesisitiza sana kuangalia umuhimu wa ubora wa ufuta wenyewe ikiwemo kuanzia shambani hadi kwenda kwenye soko. Kwa mfano sasa hivi tuna kipindi ambacho ni muhimu sana kwetu kwenye zao hili la ufuta hapa nchini. Msimu wa kwanza ufuta kwa maana ya soko ndio huu. Sasa hata wanafunzi walipokuja hapa tumechukua pia fursa kueleza mkulima wa ufuta afanye nini ili aweze kupata soko zuri, aweze kupata bei nzuri. Pamoja na kupanda mbegu bora za ufuta ambazo umechukua toka TARI na Naliendele mara kwingine kokote kule, lakini unaweza kupata bei mbaya au ndogo au kosa soko kwa kuto kuzingatia mambo ya kimsingi ambayo yanafanana sana na hekima za namna ya kutunza zao hili baada ya kuvuna au kabla ya kuvuna. Na sisitiza kwa sababu gani? Inawezekana pengine kwa sababu soko linaweza kuwa nzuri sana. Sasa wakulima pengine kwa haraka haraka wakakimbizana ili wawahi soko, mtu kavuna ufuta ambao hataki kuvuna kwa wakati huo. Lakini pia inawezekana mkulima akajisahau kuvuna ufuta kupotelea shambani. Sasa tumeenda hapa shambani na hawa wanafunzi pia tumeenda kuwaonesha waone ni wakati gani ufuta uvunwe, uwe umefikia hatua gani. Kwa mfano ukiwa hapa shambani ukiangalia ufuta kama huu, kama umeshakomaa, lakini ukomaji wake sio ukomaji wa kuweza kuvuna. Ukiangalia majani yake bado mabichi kabisa, bado kijani. Mkulima sasa kwa kuona bei iko nzuri, anaweza akawa na haraka akakata kama huu, alafu anaenda kuanikia ili aweze kuwahi soko. Sasa athari yake yawezekana tena ikawa bahati mbaya, si afadhali hata huu mwingine pengine bado mbichi kabisa akavuna ili awahi soko. Kweli atavuna, atakata, ataanika, lakini kitakachotokea sasa kwenye soko hatapata ule ufuta ambao una ubora unaotakiwa. Sasa muda gani ufuta anatakiwa uvune? Ni kipindi ambacho utakuta ule mmea wake umeshadondosha majani yote au umebakia machache sana. Kwa mfano ukiangalia kama pale ili eneo hapo, ufuta bado uko umesimama, haujakauka, lakini umeshadondosha majani, lakini mengine kama hajadondoka bado yako njano. Hiki ndio kipindi sahihi cha kuvuna ufuta. Lakini pia yawezekana sasa kwa kuto kuzingatia utaratibu huo, mkulima anaweza akajisahau muda mrefu hajaenda kuvuna, ukafikia hatua kama hii. Sasa ikifikia hatua kama hii hapa, mkulima atapata hasara, kwa sababu kwa kawaida ufuta ukishakauka hivi vitumba hivi viwe vinakauka, vinapasuka kwa juu. Sasa kama umekauka kufikia hatua kama hii hapa, atakapovuna inawezekana mwingi utakuwa unapukutikia shambani kama hivi. Kwa hiyo sasa tunachosema nini pale? Tunahimiza wakulima wavune ufuta muda ambao ni mwafaka, kwamba majani imeshakuwa njano au pengine imeshapukutika, lakini wasisubiri mpaka kwa kama hivi. Ukikauka hivi inawezekana mfuta mwingi ukapotea shambani, kwa kuvuna utakuwa unapukutika, unamwagika chini. Sasa ubora pia unaweza kuharibika wakati wa kupeleka ghalani. Yawezekana katika kuweka kwenye viroba, kwenye magunia, kwenye vyombo vya kuhifadhia vifungashio vile, kutakuwa na takataka fulani. Kama hawajapepeta vizuri, kama hawajaondoa vile takataka, ina maana utakapeleka sokoni, yawezekana ule ufuta ukaonekana umewekwa vitu ambavyo si ufuta, ikiwemo labda takataka za majani ya ufuta wenyewe, au wakati mwingine labda hata kama imedondoka chini na michanga. Kwa hiyo tunahimiza kwamba wakulima kwa kipindi hichi ambacho ufuta ndio unavunwa, wahakikishe kwamba kwanza uwe umekomaa kiasi cha kuhitajika sasa muda wa kuvuna. Wasivune kabla haujakomaa kwa sababu kukimbilia bei. Ukiwa mbichi kama hivi, tunashauri na tunahimiza wasivune katika hatua ambayo itakuwa itatuletea matatizo kwenye soko. Lakini pia wasisubiri mpaka ukakauka sana. Ukifikia hatua kama hii, kuna uwezekano mkubwa sana ufuta mwingi kupotea mashambani kwa sababu ya kumwagika wakati wa kukata. Lakini lingine tunahimiza kwamba wahakikisha kwamba kabla hawajapeleka sokoni, kabla hawajapeleka ghalani, wausafishe, kusiwepo na kitu ambacho sio ufuta.